Ni katika hali ya kushangaza waumini walivyosimulia wanavyolizwa fedha kanisani. Kama ilivyo katika mataifa mbalimbali Afrika, nchini Tanzania, aina mpya ya viongozi wa dini imejitokeza ikitumia mtaji wa watu maskini kujikusanyia mali. Manabii hawa wa kisasa wameigeuza imani kuwa biashara yenye faida kubwa, wakitumia udhaifu wa wafuasi wao kujipatia mamilioni ya fedha. Uchunguzi wa Mwananchi umebaini licha ya manabii na mitume hawa wanaolitaja jina la Yesu Kristo katika mahubiri yao, lakini namna madhabahu ya makanisa yao yanavyozalisha mamilioni ni jambo la kutupiwa jicho. Katika jiji ambalo umaskini umekithiri na wakazi wake wanatafuta sana kazi, waume kwa wake, kwa watu kuoa, lakini pia fedha za kumaliza kiu yao ya mahitaji mbalimbali, mitume hao wanaahidi ustawi wao wa kazi kupitia utoaji, wakiwahimiza waumini wao kuacha fedha zao walizozipata kwa shida kwa kubadilishana baraka. Mwananchi na mwandishi wa habari hizi akiwa katika ibada maalum ya upako, wakati wa uchunguzi wake alishuhudia wanawake wakileta bidhaa mbalimbali kutoka kwenye maduka na vibanda vyao ili kutoa sadaka kwa manabii wa Mungu kwa matumaini ya kupata mtaji mkubwa. Hivyo ndivyo ambavyo waumini wanavyosimulia wanavyolizwa fedha kanisani, na hatimaye manabii na viongozi mbalimbali wa dini na wenye makanisa makubwa wakizidi kujipa utajiri mkubwa wa fedha.